Ni mwaka wa 9 sasa tangu pale ambapo alipotoa nyimbo yake nzuri na nyimbo ambayo iliyoweza kupendwa na Watanzania walio wengi. Si mwingine hapa namzungumzia Ommy Dimpoz Omar aka Omari aka Ommy Dimpoz. Leo ni miaka 8 sasa tangu hii goma limetoka leo. Nataka niwape story ndogo ya huu wimbo wa baadaye. Nili record combination sound kwa Man Water, ilikuwa ni offer track, ilikuwa si nyimbo ambayo niliyoweza kuilipia, bali ilikuwa kama ni nyimbo ya offer. Sasa siku niliyoenda kuchukua nikamwambia Man Water, huu wimbo sijaupenda, nahisi umetoka vibaya, sidhani kama utahiti. Basi nakumbuka meneja wangu kipindi kile anaitwa Mubenga na Man Water wakanishangaa, yani wakaona dogo atakuwa kachanganyikiwa, sio bure. Basi wakanishawishi nikakubali kuutoa kishingo upande, maana nilikuwa na pressure ya kufunika wimbo wangu wa kwanza Nainai. Nikaamua kumpelekea marehemu Bosi Ruge ili mradi tu anipe maoni yake kulingana na kile ambacho atakachokisikia ndani ya wimbo huo. Basi nikampa CD yangu, nikakumbuka nilivyompa CD ya wimbo, alivyosikiliza hakunirudishia, akaamua kuondoka na CD. Mara kesho yake nasikia goma linalia mjengoni Clouds FM. Haya ni maneno ya Ommy Dimpoz kwenye kurasa yake ya Instagram baada ya kuweka kumbukizi nyimbo ya baadaye, na takriban mpaka hivi sasa nyimbo hiyo imechukua takriban ya miaka 8 tangu pale nyimbo ambapo ilipokuwa imetoka. Akiendelea kwa kusema kile ambacho alichokiandika Ommy Dimpoz kwenye kurasa yake ya Instagram, anasema kwamba ikafika muda wa kushoot video, hela nilikuwa sina, maana Nainai nimepiga sana show za bure. Basi nikamfuata Adam Juma, akaniambia yeye anashauri twende South Africa, nikauangalie kwa lile jicho la huyu baba. Vipi? Yani hela ya kushuti bongo sina, yeye ananileta mambo ya South Africa tena. Kwa kweli nilishangaa kwa kuwa hela ya kufanya video nilikuwa sina, lakini Adam Juma akaniambia dogo, usiwe na wasiwasi, twenzetu South Africa ili kuweza kuishuti hiyo video. Kwa kweli alinishangaza na nilibutwa kwa maana kwamba nilikuwa sina fedha hiyo ya kushuti video, lakini yeye akaniambia twende South Africa. Nikapata wazo, nikasema hapa lazima nipitishie bakuli kama utopolo, yani zamani. Zamani nikamfuata kaka yangu wa Kigoma Zito Kabwe, siwezi kumsahau kwenye safari yangu. Basi akaninunulia tiketi 3 za ndege mimi na meneja wangu na ya Adam Juma, alafu akaniongezea milioni 2 juu juu. Sidhani kama mwenyewe anakumbuka. Mwenyezi Mungu amrehemu, alikuwa mbunge wa Ludewa. Nikavuta laki 5, unajua tena mimi ninavyopenda pamba. Basi nikamfuata dada DC Jokate Mwegelo, yeye kipindi hicho alikuwa designer pia, akanitengenezea hicho kikoti cha jeshi. Halafu nikaenda kwa blaza Mike Mzirai, yeye alikuwa ndo katoka Marekani kipindi hicho, nikaenda kuwazima mipamba ya kushuti pia. Baada ya hapo nikaenda zangu South Africa, mtamo video ilitoka, the rest was history. Simu za show zikaanza kuita mara mara kwa mara. DK Global ananiambia kaka, watu wanakuhitaji, waandishi wa habari wa USA. Nikamuuliza kwa vijimbo hivi hivi viwili mpaka mimi leo naitwa kwenye kituo kikubwa cha nchini Marekani? Akanambia la hasha, hizo hizo nyimbo mbili leo unaitwa kufanya interview kwenye vituo bora vya nchini Marekani. Huu ni usemi wa Ommy Dimpoz baada ya yeye mwenyewe Kuandika maneno kwenye kurasa yake ya Instagram kwamba alishawahi kusaidiwa na takriban ya watu 6 ama watu 5 kwa namna moja ama nyingine, na aliandika kwenye page yake ya Instagram baada ya kuweka historia ya wimbo huu wa Baadaye, na mpaka hii leo wimbo huu umechukua miaka 8 tangu pale ambapo ilipokuwa umetoka wimbo huu. Hii ilikuwa ni Trending EX ya Tanzania, na hapa nilikuwa namzungumzia Omar aka Ommy Dimpoz kwenye nyimbo ya Baadaye. Sasa nyimbo imeweza kufanya vizuri sana, na ukumbuke kwamba kipindi kile Ommy Dimpoz kwenye wimbo huu wa Baadaye na nyimbo ya Nainai, ise long time sana. Kwa hiyo Ommy Dimpoz, shout out kwako kwa kile ambacho ulichokiandika kwenye kurasa yako ya Instagram na kutujuza kwamba hii nyimbo ilikuwaje kuwaje mpaka imefikia hatua hii. Na ni kweli kwa watu ambao uliowafuata na mpaka hii leo nyimbo kuwepo hapa na mpaka nyimbo imekuwa top 20 kuna vituo vingi vya hapa Tanzania na kushika nafasi ya kwanza, kushika nafasi ya pili mpaka nafasi ya tatu kwenye media mbalimbali hapa Tanzania, si jambo la kushangaza wala sio jambo ambalo ni la kawaida. Kwa hiyo pongezi sana ziende kwa Omari Ommy Dimpoz kwa nyimbo yake nzuri, na leo alikuwa anatufahamisha kulingana na kile ambacho alichokiandika kwenye kurasa yake ya Instagram dhidi ya wimbo wa Baadaye. Ilikuwa ni Trending EX, ilikuwa wa kwanza kupata update mbalimbali kutoka Ink Media TV kwenye kurasa za Instagram, YouTube, Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Tunapatikana kupitia Ink Media TV. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Ink Media. Ni follow me kupitia Facebook, Twitter na Instagram @KabwelaMsikivu. Unaweza kunifollow pale ili tuweze kupiga story kwa namna moja ama nyingine. Hii ilikuwa ni Trending EX ya Tanzania na hii ilikuwa ni Ink Media. Ciao.